Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi hadana lilislam wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa ba'd. Tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa, kuweza kutembelewa na al-akh, ndugu yangu Sheikh Ustadh Imam Mahmud Muhammad, ambaye huyu kwa kizazi ni ndugu yangu, kisha umezidi na urafiki ndani yake, na tumesoma deksi moja mpaka tumemaliza pamoja, na tumeshikana vizuri sana katika harakati za kidini mbalimbali, na tumesoma Mambrui pamoja na yeye Ustadh Mahmud, na hivi sasa ana harakati kubwa ambayo kwamba anafanya ndani ya Maungu katika msikiti wa Tanzil pamoja na madarasa ambayo kwamba anasomesha Ustadh Mahmud na kufanya dawa zake mwenyewe mbalimbali. Leo hii amepanga kunizuru mimi hapa ndugu yake ndani ya Malindi katika ofisi hii, ofisi ya Naibul Qadhi Malindi, kunizuru mimi kama Naibul Qadhi Sheikh Yusuf Othman Chosi, imamu wa Masjid Jami. Basi ni furaha sana, nimefurahi sana kuweza kutembelewa na al-akh Ustadh Mahmud. Basi namwambia Sheikh Mahmud kwamba tafadhali karibu sana na ujisikie uko nyumbani na ujisikie kwamba uko katika ofisi yako, ofisi ya ndugu yako, ofisi ya rafiki yako. Inshallah taala leo msitembelea mara moja, lakini taka iwe ni kila mara, kila mara inshallah uje kwa utupe ushauri, tupe fikra mbalimbali. Kwa leo peke yake inshallah, kwa vile una safari na unakimbilia gari, inshallah tutakukurubisha kwa lolote utakalosema katika umma wa Kiislamu kwa siku ya leo. Una neno gani la kuweza kuambia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karibu sana kwa chochote inshallah, zungumza na umma inshallah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Naam.
Mashaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Wa alaikum salam wa
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
barakatuh.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa qala aidan jalla jalaluhu wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan.
wal طيب.
Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika ni furaha kubwa kuja katika ofisi ya ndugu yangu, sahibu wangu mkubwa, na yale aliyotanguliza kuyazungumza ni hakika ni ndugu yangu, rafiki wa dhati.
طيب.
Tumesoma pamoja Madrasati Nuri, darasa moja kuanzia awal ibtidai mpaka thanawi, alhamdulillah, na tumesaidiana mengi. Namjua tabia yake, ni mwanaharakati mkubwa kuanzia alipokuwa Mambrui pale Madrasati Nuri na mpaka amechukua majukumu ya uongozi upande wa imamu, harakati zake za hafalati kila aina hizo zajulikana ulimwengu mzima takriban, kwa sababu mambo siku hizi hayana siri.
Alhamdulillah.
Harakati za musabakati za Qur'ani, ikiwa ni hafalati za Maulid, sherehe za kitamaduni, mashallah. Na ile roho yake safi, Mwenyezi Mungu amemtilia taufiki kuweza kupata ofisi yake haswa, ambayo yeye ndiye kichwa, japo ana wenzake, lakini yeye ndiye kichwa, ndiye mambo yote.
Naam, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na nimeshuhudia leo, nimeona harakati kwenye ofisi, naona barnamiji pale, timetable pale, kuna mengi mambo ya dawa, ushauri, mambo ya ndoa, amana yote ambayo ikifika kama atakupelekwa kokote pale, basi mashallah huwa anafikisha kwa salama, na kama alivyonifahamisha milango iko wazi kwa njia yote ile ya khairi, basi ataka kushirikiana kila mtu ili kusaidia jamii kwa ujumla.
Alhamdulillah.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tuweze kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kueneza da'wa na Mwenyezi Mungu awe radhi na sisi.
طيب.
Na Kubwa zaidi, naomba ndugu mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal udwan, yani tuweze kusaidiana kwa mambo mazuri ya khairi, harakati.
Taqwa wala udwan.
Kwa hivyo kama nilivyonifahamisha, ofisi iko wazi, ataka ushauri kwa mtu yoyote, iwe ni mkubwa ni mdogo, basi ushauri ako tayari kuupokea na atafurahia ikiwa atapata ushauri kwa kiongozi yoyote, ili lengo ni umma usaidike. Kwa hivyo shukran sana, na Mwenyezi Mungu akutilie taufiki, na kwa jumla nyote Mwenyezi Mungu awatilie taufiki na muweze kufanya harakati hizi ndani ya Malindi na nje ya Malindi inshallah, na Mwenyezi Mungu atupe kufaulu fi dunya wal akhirah.
Alhamdulillah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Shukran Sheikh Mahmud kwa nasaha yako mzuri yenye faida, na bila shaka umma umeshuhudia tuona kwamba umekuja kufanya ziara, na maneno ni hayo, hakuna tena maneno mengi ya kuzidishwa isipokuwa tu nampa shukurani kwamba inshallah wakati wote na mtu yoyote, mashehe, maimamu, walimu mbalimbali, hii ofisi ni yenu, muje mtutembelee, mutupe mawazo yenu, mutupe na ushauri wenu, sisi tutaandama inshallah, madamu lengo letu ni dawa ifike kwa Waislamu, lengo letu ni kuwasaidia Waislamu, basi tutapokea ushauri kwa mtu yoyote inshallah taala. Kwa hivyo tumefurahi sana Sheikh Mahmud, na kama alivyosema kwamba harakati ofisini anafanya harakati mbalimbali kuozesha harakati za chama cha walimu Kilifi County na masala ya utamaduni na masala ya kusaidia watu mbalimbali. Ofisi hii inasaidia watu kama madarasa msahafu hakuna na juzuu hakuna na mambo mengi, na tupokea msaada kwa mtu yoyote. Ikiwa mtu ana msaada wake, khairati zake ataka kuzifikisha mbele kwa maskini ambao kwamba wako mashinani na wako taabani, basi sisi tumetukua utumwa huo, tuweza kuhudumikia umma. Muhimu tu ni mwaminifu na kila kitu kitawekwa wazi inshallah. Kwa hivyo yoyote mwenye amana yake, basi ofisi hii inapokea hiyo amana kwa ajili ya kusaidia umma, na namba yangu kila mara huwa naweza kuitoa. Mtu kama hapati kusikilia ama hapati kufika katika ofisi hii, basi namba yangu ya WhatsApp 0736 78 74 74, hiyo ya kupiga pamoja na WhatsApp. Na namba nyingine Safaricom ya kupokea masala ya msaada ama pesa 0721 0721 200 272. Hiyo ndio namba zangu inshallah, ikiwa uweze kufika tuwasiliane kwa hiyo namba tuweze kupeleka gurudumu la Uislamu, gurudumu la dawa mbele, na Allah atakubariki, atakusaidia inshallah taala kwa kile ambacho kwamba utakitoa katika masala ya kusaidia umma. Leo peke yake tu amekuja mama hapa, amefungiwa nyumba yake na mama tumwamini, ametiliwa kufuli kwa sababu adaiwa tu shilingi 6,000 kwa miezi miwili, ataka msaada, lakini tukiona hatuna kitu mifukoni na hatuna namna isipokuwa sasa tuwaeleze Waislamu wengine, tukipata hiyo amana tutamlipia huyo mama nyumba na aweze kuingia pamoja na watoto wake. Kwa haya mengi au machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa shukran lakum wa jazakumullahu khairan bi husni istimaikum inshallah.